Karibu tena kwenye mtandao wetu jioni ya leo tunakupokea kwenye FK Productions ndani ya mpango wetu ambao ni Ebu Tujadiliane, na ninafurahi leo kuwa na wapendwa na mwaliko wetu mkubwa ambaye ni mchungaji Pastor Faustin, karibu.
Asante sana.
Na tunakuwa tena na ndugu yetu ambaye ni ndugu Alexi. Ndugu Alexi, karibu.
Asante sana.
Na tunakuwa pia na ndugu yetu ambaye ni ndugu Gadi. Ndugu, karibu. Ndiyo, kabla tuanze tena mpango wetu wa leo, ama kabla tukwambie ni mambo gani ambayo tutayazungumzia jioni ya leo, tutaenda kuingia ndani ya maombi. Tutapokea maombi kutoka kwa mchungaji ambaye tunaye ili tupokee baraka kwake. Basi karibu mchungaji.
Asante sana, acha tuombe.
Ndiyo.
Baba yetu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako jioni ya leo kwa muda huu mzuri ambao umetuwezesha kukutana hapa. Tunaomba ya kwamba kipindi chetu kinapoanza, Bwana uanze pamoja na sisi, maana wewe Bwana ndio mwanzo wa kila jambo. Tunahitaji uanze nasi kama Alfa, uendelee nasi hata Bwana kwa kipindi hiki hadi mwisho wetu. Na mtazamaji wetu Bwana siku ya leo anayetusikiliza na kutufuata kila mahali aliko, pia apate kubarikiwa kupitia mjadiliano wetu wa siku ya leo. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kuongoza kipindi hiki katika uwezo wa jina la Yesu tunaomba hivi, amen.
Amen. Kama vile nimekuambia kitambo, tunakuwa ndani ya mpango wetu magharibi ya leo ambao unaitwa Ebu Tujadiliane, na kisha kupumzika kidogo nitaenda kukupatia ni nini ambao tunaenda kuzungumzia jioni ya leo. Basi usitoke mahali hapo, ubarikiwe. Ano.
FK Productions.
FK Productions imeandaliwa kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili yetu sote, ili kuwapromote wasanii wa muziki, wa michezo na hata wenye vichekesho, kuwaandalia videos za harusi, za sherehe, aina zote, pia maadibisho, mafundisho na hata maelekezo kimaisha kupitia vipindi mbalimbali ambavyo tunavyo. Basi mbarikiwe.
FK Productions.
Mtandao wetu wa Ebu Tujadiliane magharibi ya leo, tumekueleza kitambo ya kwamba tunafika mahali hapa ili tuweze kuzungumzia maswali magumu kabisa ambayo tunayo, na jioni ya leo tuna swali ambayo tunakuwa nayo hapa ambayo inaitwa kwa nini mwanaume hupiga magoti wakati anaomba mapenzi kwa mwanamke? Na tumekuwa na wandugu hapa na tunataka kuenda kuzungumza ni kwa nini jambo hii inafanyika, na tutaanza na mtumishi wa Mungu Pastor Faustin.
Asante.
Karibu, na tunataka tusikie maoni yako kwa jambo hii.
Mimi ningetamani kwanza labda nieleweshwe, je, kwa nini mwanaume hupiga magoti anapoomba mapenzi ama anapoomba kumuoa msichana? Sababu ni mambo mawili yako tofauti, mapenzi na kusema nataka nikuchukue kwa ndoa ama nataka nikuchukue kama mke wangu. Sijui ni gani pale tunazungumzia.
Sasa ninaelewa una ujuzi mkubwa kabisa, lakini utueleze kimapenzi na kindoa, utueleze kwa nini mwanaume wakati anaenda kuomba mapenzi, tuende kwanza na ngamo moja, anaomba mapenzi kwa hali ya kusii apewe mapenzi, akubaliwe, inabidi ashuke kwa magoti.
Ndio. Yale ni mambo ambayo yamevuma kwa sasa na ni mvumo mkubwa kabisa ambao umeonekana kwa ulimwengu wa kisasa. Lakini wakati sisi tumekomaa na wakati sisi tumelelewa na kimaandiko, ni watu ambao siwajui ambao wamefanya vile, na kama ni wengi labda kuna mtu anaweza kunisaidia kunielewesha kimaandiko. Lakini nimeona kwa sasa, nimesindikiza vijana wengi kwa njia ya ndoa wakienda kutoa mali, wakati wanataka kuambia mke ya kwamba je, ninaweza kukuoa, ninakutana watu wanapiga magoti, na haswa wanapiga migoti moja, hawapigi magoti yote mawili. Na kwa hivyo mimi ningejua kama vile vijana wao wana maoni gani pia, alafu mimi nitazungumzia kwa mwisho nini ninaelewa kwa yale mambo.
Haya, tumesikia maoni ya mchungaji, na tunataka tuulize kijana wetu Alexi. Ndugu, unaweza kutueleza kwa nini jambo hii inabidi mwanaume sherti ayapige magoti ili apewe mapenzi kutoka kwa mwanamke?
Nashukuru sana kwa kunipa neno na nashukuru pia kwa swali hili ambalo kweli linaleta changamoto sana. Mimi binafsi jambo hili kabisa nimelifurahia, maana limeleta Tofauti kati ya mambo ya zamani na mambo ya sasa. Maana zamani ni kama watu walikuwa wanafanya mambo sijui wanatumia sana kitamaduni, mila, sijui nini, vitu vya unaona.
Kishamba, kiushamba ushamba hivi.
Lakini dunia ya sasa unaona tunaenda na wakati, inabidi tuoneshe mambo ambayo yako tofauti. Kwa hiyo ile ni ingine hali ambayo imekuja ili ilete utofauti kidogo kati ya mambo yale ya kale na mambo ambayo tunakuwa nayo kwa sasa. Kwa kifupi ni vile tu.
Asante. Nafurahi ni kwamba ndugu anatuambia kwa mambo ya kisasa inabidi tutoke kwa mambo ya kale. Ndugu, wewe unatueleza namna gani?
Nashukuru sana mzee, swali nzuri kabisa. Ninalo la kusema, sijui kama kuna Ukristo wa aina mbili. Ikiwa tuko Wakristo wala wamejiita kwa Mkristo, siwazie kama kuna Ukristo wa siku za mwisho na za siku za kwanza, maana Mungu hajabadilika. Na kwanza ukisoma Biblia kitabu ya Yuda mstari wake wa 3 anasema hivi: nimewaandikia, nimeona vyema niwaandikia na niwashauri inayohusu wokovu wenye mlipokea mara moja, sio mara mbili. Ndiyo maana sioni kivyangu namna gani unaweza kusema kuna wokovu wa kale na wokovu wa siku za leo. Jambo la pili naweza nikasema hapo ni kivyangu naona, wala kusema tuingie kimaandiko. Sijaona maana wala thamani ya mwanaume kumpigia mwanamke magoti. Biblia iko wazi. Sifa kupiga goti inamaanisha yani unamwabudu. Kuna kitu ya kuabudu
Okay, sasa nataka nikuelewe ndugu, ni kwamba we jambo ya kupigia mwanamke magoti we unaikataa,
kabisa. Mimi sitikiani naye.
hauitikiane nayo. Kwa nini?
Kuna mambo mawili naweza nikazungumzia. La kwanza ndiyo
Unaamini mapenzi, na kama unaamini mapenzi inabidi uyaoneshe.
hapo kabla sijaingia kwa mapenzi, niko Mkristo.
Sasa utueleze.
Mapenzi yanakuja kwa Mkristo. Yaani napokea Ukristo kwanza baada ya mapenzi, kabla ya mapenzi. Nina lazima nibakie Mkristo kisha mapenzi yakuje baadaye. Kuna amri ya kwanza Yesu alimetuachia, umpende Mungu wako kwanza zaidi ya wewe mwenyewe. Kisha ya pili mpende jirani yako kama kisi unavyojipenda.
Samahani kidogo kuomba neno, lakini nafikiri mzee wangu kuna kitu ambacho haelewi.
Haya ndugu, karibu.
Yeye anabakilia katika hali ambayo ni ya kibiblia sana au sijui nini, lakini ujue kwamba mapenzi unapotaka kuyaonesha yana njia nyingi za kuyaonesha. Sio tu kwamba yaoneshe kibiblia, hapana. Hata katika hali kama na hii kumpatia, haiko seme kwamba unamwabudu, lakini unamuonesha kwamba yule mke ambaye ni mke wako, Biblia inasema ya kwamba ni ubavu katika mbavu zako. Haijakuwa vibaya kuchukua ubavu wako kubembeleza, kuonesha kwamba unaupenda, hata kushuka kupiga magoti. Ni hali ambayo unamuonesha kwamba mwanamke huyu kabisa unampenda, unamjisikia ndani, hauna woga, hauna mashaka, yani ni kama unajifanyia wewe mwenyewe. Sasa sioni kwamba kuna jambo la kutatanisha pale ambalo tunataka kuleta. Sijaelewa kabisa.
Tafadhali mchungaji, nataka nielewe jambo moja.
Ndio.
Namna gani ninaweza kuonesha mapenzi kibiblia? Kwa kuwa nasikia huyu ndugu anasema mapenzi ya kibiblia, huyu ndugu anasema haya, lakini inabidi kuonesha mke mapenzi. Kuna njia kwa mambo machache unaweza kutueleza namna gani mtu anaweza kuonesha kimapenzi kwa njia ya kibiblia?
Asante sana. Nafikiria swali ambalo nauliza ni swali nzuri sana na ambalo linatuingiza kindani katika mjadala wetu hapa. Isipokuwa kitu ambacho mimi ningetamani kwanza kueleza ni kujua kwanza kupiga magoti inamaanisha nini kabla tuweze kuingia kwa yale masuala mengine. Sababu katika ujuzi nilio nao na kwa yale ambayo nimeyajua ni kwamba kuna mambo matano ambayo yanasababisha mtu kupiga magoti.
Ndio.
Na mtu anapofanya hiyo tendo ni kwamba anachukua moja kati ya haya mambo matano. Jambo la kwanza, mtu hupiga magoti kwa ishara ya kumheshimu mtu. Haya ni mambo tunayajua ambayo yanafanyika kwetu Afrika. Wakati mama analetea mzee maji ama anataka kumpatia chakula ama jambo fulani, kuna watu wengine ama kuna nchi zingine kama nchi yetu ya Tanzania, Mama hata kuja akisimama wakati anafanya jambo fulani kwa mume wake, ama mtoto wakati anaitwa alete kitu kwa baba, alikuja akipiga magoti, ishara ya kumheshimu.
Haya.
Kwa hivyo hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, habari ya kupiga magoti ambao watu wamefanya kwa sasa imekuwa ni njia ya kimapenzi ya kisasa ambayo watu wanaitumia sababu wanaonyesha ya kwamba amempenda sana, hali inayotoka ndani ya mioyo yao kuonyesha namna amempatia heshima fulani kimapenzi. Jambo la tatu, mtu alipokuwa anapokea zawadi kutoka kwa mfalme ama unapokea kitu fulani kutoka kwa mtu ambaye unamheshimu, zawadi ambayo unaheshimu, unajua kwamba hii ina thamani fulani, unaipokea kwa njia ya kupiga magoti.
Haya.
Na ninafikiria huenda watu wamechukua ile sababu Biblia pia inasema katika Mithali sura 18:22, Biblia inasema ya kwamba apataye mke amepata kitu chema.
Mm.
Sasa mimi sijui, huenda watu anapojua kwamba anaomba kitu chema, inabidi akipigie magoti sababu amekisamanisha, ametambua ya kwamba ninapata kitu ambacho sio cha mzaha. Hiyo ni mawazo mengine. Jambo la kufuata, kwa nini mtu anaweza kupiga magoti, ni jambo la kiroho pia. Sababu watu wanapiga magoti anapoabudu Mungu. Kidini, hata mambo ya kiroho yametumiwa sana. Kwa hivyo mtu anapiga magoti sababu umejitoa kwa mtu fulani. Na wakati kijana mvulana anapigia msichana magoti akimuomba amuoe ama aolewe na yeye, ni sababu yeye anajitoa kwake, anaonyesha kwamba mimi nimejitolea haswa kwako wewe. Na kwa nini basi huwa wanapiga goti moja? Ni sababu anajitoa kipande kwake. Na kwa hivyo ni mambo makubwa sana ambayo labda tunaweza kuyafanya, tunayafurahia, lakini ni vizuri pia tujue ya kwamba yanaweza kuleta nini kwa maisha yetu na mbele ya Mungu yanaonekana namna gani. Kwa hivyo yale ni mambo tutazungumzia huko mbeleni ili tuweze kutambua Mungu basi naye anaweza kusema nini kwa ajili ya je, Mungu anaweza kupendezwa na hii hali ama namna gani? Na ni pale tutakuja kujadiliana kwa marefu kwa siku itakayokuja, lakini nimependelea tu leo kwanza kuwazungumzia kwamba hizi habari za kupiga magoti ni mambo yanafanyika, lakini ni vizuri Wakristo waelewe nini wanafanya, yanawaelekeza wapi katika maisha yao ya kiroho. Ni vizuri tuonyeshe mapenzi, ni vizuri pia tuingie katika mapenzi kama vile wengine wanavyoyafanya ili tuwafurahishe. Lakini je, Mungu anakubaliana na yale? Ndio swali hilo.
Hapo tumeingia ndani ya swali ambayo mchungaji ameleta, lakini mimi nina swali na mchungaji ametuambia mambo matano. Na hayo mambo matano yachunge, lakini nataka kuelewa ndugu Gadi.
Mm.
Umetuambia ya kwamba haukubaliane na jambo ya kushuka kuonesha kimapenzi, lakini kuna mambo ambayo mchungaji ameeleza ya kwamba ukipokea kitu kwa mfalme sharti ushuke, na ametuambia jambo ya mezali ya kwamba mwanamke ni kitu njema cha thamani, anayempata amepata kitu kubwa.
Mm. Mm. Ah, samani, samani baba.
Sasa wewe unaeleza mambo namna gani kibiblia, namna gani mtu anaweza akamuonesha mapenzi mwanamke?
Nashukuru sana. Nami nitakuuliza swali moja. Biblia imesema apataye mwanamke ampata kitu kizuri. Lakini mwanamke amaanisha ndio kitu kizuri tu kiweza kutokea kwa Mungu. Mazuri ni mengi yaweza kutokea kwa Mungu. Juu ya nini tu mwanamke ndio apigiwe ligoti? Juu ya nini kwa mengi yanayotoka kwa Mungu mwanamke tu ndio apigiwe ligoti? Nami nitapendelea wanijibie.
Haya, tutakujibu kwa hiyo, nikielewa kwamba unaendelea kukataa tu na haujaamini, lakini nataka uniambie namna gani mimi Mkristo, haya, nitamuonesha mapenzi mke.
Ndiyo. Swali nzuri sana. Nashukuru kwa swali hilo. Saa zingine itanisaidia kumsaidia kijana mwenzangu. Unajua kuna mistake kubwa ambayo Wakristo wamefanya ni kuachanisha Ukristo na maisha. Sijui kama naeleweka vizuri. Wameachanisha Ukristo na maisha ya kila siku. Iko sawa, kuna maisha ya mapenzi na maisha ya Kikristo. Na hilo ndiyo mistake kubwa sana ama kosa kubwa ambayo imeingilia maisha ya Wakristo. Maana Mkristo ni kila siku. Huwezi ukaachanisha maisha ya Kikristo na maisha ya kila siku.
Haya, hatujaachanisha.
Na maana haujaachanisha na Ukristo unakuja mbele.
Ndiyo maana tunapiga magoti tukiomba mapenzi, kwa kuwa ni maisha ya kila siku.
Asante.
Asante. Mimi sijakubaliana nayo mzee. Sababu gani? Swali la kwanza sijajibiwa. Ingelikuwa kweli kusema ni kama ya kusema ni kitu kema Mungu amenipa, ingekuwa kila mara unapoomba Mungu anakupa kitu kizuri unapiga goti. Hapo ndipo ulizo natia swala kusema namna gani mwanamke tu. Je, ndio kitu kizuri tu kutoka kwa Mungu? Ya kutokea kwa Mungu mazuri ni mengi. Juu ya nini upigie magoti mwanamke tu? Kwangu kiroho inanionyesha wazi kama kuna kitu fulani kama kuabudu niseme. Saa zingine mchungaji kama vile atatutafsiria zaidi kufuatana haya matano, ila mimi deja nina swali kubwa kuona mema kutoka kwa Mungu ni mengi, moja tu mwanamke ndio akupigia goti.
Lakini nafikiri nina jibu kidogo kwa ngambo hiyo.
Haya ndugu, haya tusikie ndugu na kijana anasema nini huko.
Asante.
Umesisitiza sana kusema kwamba kwa nini katika yale mengi ambayo yanatoka kwa Mungu yule mwanamke ndiye apewe thamani sana.
Ndiyo.
Nafikiri kwamba kuna kitu ambacho haujatambua. Yule mwanamke kwa wakati ule anapokuwa mbele zako, wala kwa wakati ule unapomuona, ndicho kitu ambacho kiko mbele zako. Labda yale mengine hautaniambia kwamba gari au kitu kingine ambacho sioni, Mungu amenibariki kwa njia hii, lakini kwa kipindi kile ambacho namuona yule mwanamke, na maandiko kabisa kama vile mchungaji alivyotafsiria ya kwamba unapompata mwanamke umepata kitu chema, kitu cha thamani sana. Na ninapoelewa ile jambo nikilishika, ninapomuona na kwa wakati ule kabisa, na kutokana pia kwa mapenzi. Neno la kwanza alizungumzia kwanza ya kwamba ni hali ya mapenzi unayotaka kuonesha kwa yule mtu. Yaani kuchanga yale mapenzi, kuchanga kile kitu chema kutoka kwa Mungu ni vitu ambavyo vinaondoa hata mashaka ndani mwangu. Naona kwamba kabisa ni kitu ambacho naweza nikafanyia, si labda ningepata hata lingine ningefanya, sio tu kupiga magoti. Kwa hiyo.
Nitakusaidia kidogo.
Haya, tunaanza na mchungaji kisha tutapokea ndugu.
Samahani sana. Naona mambo yanakuja vizuri sasa, changamoto kabisa inakuwa hapa. Kwa kweli ikiwa nimeleta hiyo mshairi ya kwamba apataye mke anapata kitu chema, sijamaanisha ya kwamba watu hufanya hivyo sababu wanatambua lile andiko. Sababu ninaamini ya kwamba hili jambo limefanyika kiulimwengu na limefanyika hata kiwakristo.
Asante.
Lakini ukweli ni kwamba ni wanani wameanzisha hilo jambo? Je, ni Wakristo wamelifanya wakisimamia hiyo maandiko ili wa ulimwengu nao waige, ama ni ulimwengu ulianza na Wakristo wakaiga?
Asante.
Haya, hii ni jambo la inatokea. Sasa jambo hii imetokea wapi? Naamini ya kwamba jambo